Letu kubwa ni juu ya ardhi na hasa kwa upande wa upimaji. Awali ya yote tuliambiwa kwamba tunapima maeneo yetu yanabaki jinsi yalivyo, utayalipia jinsi yalivyo. Lakini cha ajabu kinachoendelea sio hicho. Kwanza unapima eneo lako, alafu unaambiwa utachukuliwa 40%. Kisha chukuliwa 40%, unatakiwa kulipia. Na kama ikatokea kiwanja chako yamkini siku ya mita labda ziko chache, wanataka wajazie zifike zile zinazotakiwa kulingana na vipimo vyao, inakulazimu wewe mwenye kiwanja ulipe siku ya mita moja 5,000, ndio unalipa kwenye jiji. Sasa hiyo kwangu mimi kana nipa shida. Na wale je ambao ilikatwa eneo likaingia kwa mwenzake, yeye analipwa shilingi ngapi? Anafidiwaje? Kwa hiyo na pia mara ya mwisho tulipokaa na mkurugenzi hapa wa jiji, kuna mkataba ambao uliletwa, tukawa tumeukataa ule mkataba, wakasema uandalie mkataba mwingine, na ule mkataba tuliukataa kwa sababu waliandaa wao wakaupitisha wao, na majina ya wajumbe walikuwa kwenye ule mkataba. Mimi hata hapa kijijini wengine sijawahi kuwaona, lakini wakawekwa kwenye ule mkataba. Sasa walipoondoka wale wataalamu waliukataa ule mkataba, kwa maana kwamba ukaandaliwe mkataba mwingine, kisha andaliwa huo mkataba uletwe, lakini mpaka leo huo mkataba hatujauona na wala hatujui kama ulishasainiwa au ulishapitishwa, kwa sababu anayetakiwa alizie mara ya mwisho ni sisi wote wadau, lakini mimi huo mkataba hatujauona.
Kero yangu au kero zangu pamoja na watu tuunganao kwamba tuna kuhusu habari ya upimaji. Habari ya upimaji tulikuwa tumezungumza nao kwamba ni miezi 6 kuanzia 2018 tutumie miezi 6. Lakini mpaka sasa hivi yani kwamba wapimaji bado wanaendelea. Halafu kuna kipindi alikuja mkurugenzi akatuambia kwamba kuna sehemu zitarekebishwa. Lakini kila kukicha wanachukua ile GPS wanaenda kwenye maeneo ambayo wanarekebisha. Ukienda kwenye mchoro hukuti chochote kilichokuwa kimewekwa pale. Na pale pale tulikuwa tumekubaliana kwamba ikiwezekana kila baada hatua anayefika wajaribu kuita mkutano. Nakumbuka kipindi cha corona imeingia, walifunga tu wenyewe bila kutuambia chochote, lakini siku tunaja kuambiwa kwamba tayari wameshaingia, yani kama vile nyani zimeingia shambani. Wameshaingia na kazi yao wanaenda kuifanya. Sasa sisi tunauliza, na siku hiyo tumeambiwa kabisa kwamba sisi tutakuwa na sauti kwa sababu sisi ndio wenye maeneo. Lakini sasa hivi yani wameshakuwa na sauti wao, na huu upimaji kwa sababu hauishi, mimi natambua kwamba tayari kuna dili. Kungekuwa hakuna dili, upimaji ungeshakuwa umekwisha. Kuna watu wananufaika kwenye upimaji, na ndio maana mpaka sasa hivi wamefika stage wamevamia viwanja vya asilimia, wanabeba wanauza. Sasa tunajiuliza, mkuu wa mkoa, mimi juzi nilisikia kwenye BBC kwamba mgogoro wa Dodoma wa ardhi kuhusu viwanja, atakayeamua kwamba inatakiwa awe na damu nzito, awe na mfupa imara. Lakini mkuu wa mkoa ulivyozungumza na sisi, japokuwa hatujawahi kukuona sisi wengine, mimi nimeamini kwamba mfupa wako na damu yako itatusaidia sisi.
Kampuni hii ilikuja na sumu Michese, ikaja ikasambaza kuanzia wenye viti wa mitaa, mheshimiwa diwani, ngazi zote. Hata ukienda ukaanza kwenda kulalamika matatizo yako, yani unaonekana kama nguruwe wa porini anayekula mahindi. Kero ya pili, mimi mwananchi wa mtaa wa Nzinje, kuna kero, kuna kero. Lakini namshangaa mwenyekiti wangu wa mtaa juzi anaenda Mkonze, anasema mtaa wa Nzinje hakuna matatizo au kero zozote. Mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu, wale vijana tuliokuwa tunawachagua wakaja wakaweka bikoni zao. Nikamuuliza tu kwa ustaarabu, baba, hapa naomba nieleweshe kiwanja au nini? Akanambia mama, hapa wewe barabara inapita nakata chumba. Sikulala, asubuhi nikaamka nikaenda ofisi ya upimaji, nikaenda kumkuta yule mtaalamu akanionyesha, akasema mama, una viwanja 6. Nikamuuliza, nataka uniambie, angalia vizuri, kuna chochote kilicho niathiri barabara au eneo lolote la biashara? Akasema mama, hakuna. Nikasema naomba unionyeshe, sababu mimi naona tu vitu vinatembea. Akanionyesha. Sasa na mimi yule kijana nilimjibu nikasema hivi, Sasa mbona kuna mtu ananiambia kiwanja? Kwa hiyo ndugu mkurugenzi na ofisi yako yote, yani watumishi wote wa serikali, hii kampuni, yani sasa hivi ukiondoka, naomba ina yenyewe iondoke, iende hivyo viwanja walivyobana vyote. Kampuni itakayekuja ije turekebishie. Ninaomba jiji, mipango miji ije ipange vizuri. Wezi binafsi siwataki.
Isha kiuka mkataba kampuni. Kampuni tulisainiana tarehe 27 mwezi wa 9 2018. Hadi sasa tuna miaka mitatu na kitu. Kampuni haijakamilisha kila kitu. Mambo mengine, kampuni imeingilia kuchukulia watu viwanja vyao na kufanya biashara. Na tumefuatilia, mkuu wa mkoa, tumebaini zile karatasi ambazo kampuni imeandikisha na muhuri wao, tunazo na ushahidi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, sisi ombi letu, mimi sina maneno marefu, ombi letu, hii kampuni imekaa katika hali ya kimauslahi, hatuihitaji. Tunaomba hii kampuni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, iondolewe.
Mimi nimenyang'anywa viwanja, hali yangu kama hivi jamani. Sisi wengine tuna watoto yatima, maskini ya Mungu, tutawaleaje? Alafu nikaenda ofisini nikamkuta baba mmoja anaitwa Eliakimu, nikamwambiaje, nikataka niuze hivyo viwanja vyangu, nilikuwa nauguza mwanangu, bahati mbaya tena kafariki. Akaniambia kwamba hiki kiwanja ni cha kwangu na mchoro ninao. Akasema hiki ni kiwanja cha kwangu. Nikamwambia kiwanja cha kwako kivipi? Akaniambia mama, acha ujinga. Mimi nilipotoka Iringa nilikuja na kiwanja. Mimi si nilikuja sina. Nililia. Nililia sana, nikasema kwa nini? Utanisaidiaje? Akasema kama hivi vitatu chukua, na mpaka sasa hivi vingine sijaonyeshwa viko wapi. Mimi nahangaika, lakini alishanichukulia viwanja vyangu na mimi na watoto wangu nitaishi wapi? Akaniambia kuna shamba lingine tu ni kubwa, lakini akasema hivi ni viwanja tu vitatu, nachukua kimoja unabaki na viwili. Nikashangaa, familia yangu nitaipeleka wapi? Akaniambia utatafutiwa kwingine. Nitakapokuwa nimeenda wapi? Mimi maeneo yangu nilianza kuyatunza kuanzia 73 Nyerere bado. Leo hii ni nyang'anyo mimi eneo niende wapi? Nikapelekwa kwa huko nikakata mapanga nimwage damu. Kampuni hili limekuja kuumiza watu, kuua watu wauane, sio kampuni. Kuanzia leo karanga zimeiva ving'olewe. Hatulitaki kuanzia leo, karanga zimeiva zinabidi zing'olewe. Hatulitaki kuanzia sasa hivi. Sisi tutatoka maeneo yetu yakawe jinsi yalivyo, au la watu watauana. Mkurugenzi.
Lakini sisi maeneo yetu mpaka sasa hivi hayajapimwa, tunaambiwa serikali inachukua. Nikamnukuu mwenyekiti mmoja juzi Mkonze wa mtaa wa Bwawani, akasema alienda kwa mkurugenzi wa jiji akaongea naye, anasema mkurugenzi alimwambia hayo maeneo atakuja achukue 50% kwa 50% na mwenye mali. Sasa anachukua 50% kwa 50% na mwenye mali kwa ridhaa ya nani? Na hilo eneo analolichukua analipeleka wapi? Sisi tunateseka kwa ajili ya hii kampuni. Imeshakiuka mkataba, ina zaidi ya miaka 3 sasa hivi, bado ipo. Kuna nini hapa?
Mkataba umeunganishwa na mwanasheria upande mmoja, sisi upande wa pili hatujahusika, lakini tuliukubali kwa sababu ya uelewa. Hatujaelimishwa watu walio wengi, mambo ya urasimishaji, upimaji hatuyaelewi, lakini tumeukubali. Wakafika katikati humo, wenyewe walioutunga kubaliana humo wameshindwa, wakataka kuunganisha mwingine. Kwa kifupi, hizi kero zinaashiria wananchi wako, wewe ni mgeni umekuja, lakini ni kwa sababu ya baadhi ya viongozi wanaokumbatia hii kampuni ya upimaji, kuna mkono huko. Hawa watu unaowaona, mimi nimehangaika maofisini kuanzia na Mtumba, nikarudishwa Nane Nane, bado nikakuta zile nyaraka zote tulizokuwa tumewasilisha zimenyofolewa wakati tunafika Nane Nane. Jamaa akakosa atusaidie. Kwa kifupi, Hapa natamka wazi, kuna mkono wa mtu. Lengo ili tumalize. Nimesikia mheshimiwa unasema kwa ajili ya kunongeneza mheshimiwa Mavunde. Hapana, ni kwa sababu tumesaidiwa na waandishi wa habari zaidi, ndio wametusukuma mbele. Ili tatizo limekuwa ni kero la muda mrefu. Kila tukiingia ofisini yanageuka, njoo mchukue majibu, hatupati majibu, hatupati majibu. Tumefikia hatua mheshimiwa tukashangaa. Kilichotuleta hapa kukusanyika hapa, ingawa tuko wachache, tumekuja kuchukua majibu kwako, sio hawa. Jibu lenyewe ni kwamba hii kampuni unaondoka nayo au uondoki nayo. Moja tu. Kama alipo mheshimiwa, tunasimika mahakamani kwa sababu ni jambo la sheria. Baadhi ya mkataba vipengele vyote walivyovivuka. Mimi sitaki kurudi kwa wenzangu waliokuwa naongea nimenyang'anywa hiki kuanza historia. Msimamo ni ule ule, kampuni na wanaoikumbatia. Haiwezekani miezi 6 kupima miezi 6 ukaluka ikaja mpaka sasa hivi tunafukuza mwaka wa 4. Hivi jamani, sheria ifanye kazi. Jamani, muogope hata Mungu. Hivi vipande vya kurudia, huu umenyang'anya kwenda huku kwenda huku. Mheshimiwa, tunaomba tupate jibu, uondoke na kampuni yako, utupe jibu kusudi hawa watulipe.
Lakini zipo kesi zingine hapa za watu zimetajwa hapa, wanabaki hapa timu. Maana tumeona pia tusicheleweshe sana watu waweze kubaki, timu yetu hapa ifanye hiyo kazi. Lakini la tatu ambalo limekuwa ni kubwa kwenye mjadala ni kampuni iliyokuwa inafanya shughuli ya upimaji. Viongozi wote, uongozi wa mkoa, uongozi wa jiji, wataalamu tulionao wote, kwa pamoja tumekubaliana kwamba kuanzia leo kampuni inasimamishwa kufanya shughuli hizo za upimaji. Kwa hiyo kampuni hiyo imesimamishwa. Kazi zake zitafanywa na nani? Kazi zake zitafanywa na timu maalum ya wataalamu wa mkoa, wa jiji na wizara, ndio watakaofanya hiyo kazi. Najua wapo wataalamu wa serikali ambao kwenye jiji wanawakwaza. Tumezungumza na kamishna msaidizi, wale watu ambao wamelalamikiwa ni wataalamu wetu, hata washirikisha kwa sehemu ya zoezi. Watabaki kwenye ofisi, huku watakuja watu ambao watafanya kazi hii bila kuleta manunguniko kwa watu. Lakini sambamba na hilo, wananchi mlioko hapa, maeneo haya ambayo tayari yamepimwa, heshimuni zile barabara, miundombinu ya maji, njia za umeme, ili wanapokuja kwenye zoezi hili tusikute tena mtu ameenda kujenga kwenye barabara, tupate ile haki ya pamoja na watu wote mnakubaliana kwamba sasa hiki ndicho kitu ambacho sisi kama wanamichese tunakihitaji. Lakini eneo lingine ni waombe wananchi, msije mkauza sasa maeneo ovyo wakati uko kwenye kupata mwafaka. Tukajikuta tena kesho tulikuwa tunajadiliana hapa na mama fulani, tunakutana na mama fulani alishauza. Kwaona ninyi mnisaidie. Tunapochukua jukumu hili kama serikali, badala ya kampuni tuliyosimamisha, mtusaidie kupunguza migogoro. Kwa nini tutauza maeneo haya ovyo? Na wengine mkaanza kugombana kwenye familia, tukaja baadaye kutatua mgogoro wa kampuni, tukaanza kutatua mgogoro wa ukoo. Kwa hili pia mtusaidie. Lakini la mwisho, tumeona tija hili zoezi, wananchi wetu wengi wamefikiwa. Zoezi hili lilipaswa mwisho wake uwe ni kesho, leo. Lakini kwa kuzingatia umuhimu wa zoezi hili na kwa kuwa si tunataka tuwe na jiji salama bila migogoro ya ardhi, tumeshauriana na kamati na kamishna msaidizi wa ardhi, tumekubaliana kuongeza siku 10 kwenye utatuzi wa migogoro ya ardhi ili tupate nafasi ya kurudi Michese, kwa maana baadaye ya leo turudi tena Michese, tuje na majawabu ya mambo mliyozungumza hapa, tuweze kumaliza matatizo ya hapa kwenu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tunatangaza nyongeza ya siku 10, siku 10 za utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye jiji la Dodoma, na zipo kata ambazo kamati italazimika kurudi kwa sababu kuna maeneo wameenda wamekutana na watu 500, 700, wakafanya kwa haraka haraka wakaondoka. Ni kama hapa Michese, siku moja leo inatosha. Kwa siku moja ya leo tumefanya kwanza kusimamisha mpimaji, sio kwamba tumemsimamisha nauli, tumemsimamisha kabisa huku Michese aje.
Kwa sio kwamba atarudi. Na tunamsimamisha, sio kwamba tunamsimamisha kwa kuzungumza. Wataalamu wametushauri na tumeona hakuna madhara ya kisheria. Na kwa sababu pia huko nyuma zoezi lilipoanza, yeye mwenyewe alianza kuuza viwanja kinyume cha utaratibu.
Mkataba
Anayeuza viwanja ni jiji, sio kampuni.
na mkataba umeisha.
Na mkataba wake pia umeisha. Kwa hiyo waombe pia wenzetu wa jiji kwenye swala la makampuni yanayofanya upimaji, yaliyofanya na yanayofanya hapa. Jiji la Dodoma wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 4 na makampuni ya upimaji. Na makampuni haya yametusababishia malalamiko mengi, yametukosanisha kati ya wananchi na serikali yao. Sasa bwana, maelekezo ya serikali kwenye ngazi ya mkoa kwa jiji, kampuni yoyote iliyofanya shughuli ya upimaji kwenye jiji la Dodoma, kabla hajalipwa hela yake, hakikini kama hana migogoro na wananchi aliyofanyia shughuli ya upimaji. Kwa hilo mlizingatie. Usije ukamlipa mtu shilingi bilioni 1 akakuachia mgogoro unaokuja kuleta kwenye hasara ya kutumia hela za jiji kufidia. Kwa hili tulizingatie sana. Kwa makampuni yote ambayo yanadai jiji la Dodoma, kabla ya kulipwa, jiji lihakiki kama hiyo kampuni haina migogoro kwenye maeneo iliyopewa kazi yake. Yapo makampuni wamechukua hela za mtu milioni 12, kiwanja hakupewa, ameenda kugonganishwa wa kushoto na wa kulia, akagonganishwa wa mbele yake na wa nyuma yake, hela amechukua ameondoka, ameenda kupima sehemu nyingine. Sasa watu wa aina hii hatuna haja ya kuwalipa. Manake unapiga mahesabu, unatoa hela ambayo ina migogoro iliyofidia ambayo jiji mngeingia, hela yake ifanye hiyo kazi. Kwa hilo tuweze kulifanyia kazi na maelekezo yake yaweze kutekelezwa.
Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde, viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyutu Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyutu Link Tanzania, timiza ndoto zako.